Itaathiri nini sasa? Kwa sababu kama mali za Urusi wameshashikilia, wameshikilia karibia bilioni 644 dola za Kimarekani kwenye benki.
Ndio.
Wameshikilia mali zenye thamani ya bilioni 300 dola za Kimarekani. Wameshikilia vitu vingi sana vya Kimarekani. Wamefukuza karibia wanadiplomasia 500 Ulaya kote wa Kimarekani. Umeelewa? Sasa hata kama wakiuza inakuwa haiwasaidii, kwa sababu zaidi hapo wanaongeza uhasama tu na kumkasirisha Vladimir Putin, unamtia hasira, unaongeza mgogoro kwa mkubwa zaidi, inatakiwa warudi nyuma. Kwa hiyo pale itaathiri tu, yaani wameshaathiri, wataathiri nini tena? Kwa sababu mwisho wa siku kwamba Urusi ndio nchi ambayo ndio most sanctioned country in the world, kwamba ndio nchi ambayo imewekewa vikwazo vingi zaidi kuliko taifa lolote lile duniani. Kwa hiyo wao waweke tu vikwazo, sababu mwisho wa siku hata hizo hela wanataka kuzipiga bei, watakuja kuzirudisha tu na kuzitapika. Umeona? Ni kama vile yaani unashikilia mali za Urusi lakini unasupport Ukraine. Umeelewa? Sasa manake unauza mali ya Urusi ili uisupport Ukraine. Urusi anachukua maeneo. Kwa hiyo ni kile kile tu. Umeona?
Aha. Okay, nimekwamba wewe unasikia mali, yeye anazidi kuongeza maeneo ambayo yenye rutuba na yenye thamani na yenye madini.
Sasa yaani unachukua mali ya unaiba, unauza mali za Urusi, alafu hela hiyo unampelekea nani?
Ukraine.
Unampelekea Ukraine. Umeona? Unaisaidia Ukraine.
Ndio.
Wakati huo Urusi anazidi kuongeza maeneo kule nchini Ukraine. Kwa hiyo ni kwamba ni unafanya tunasema ni in every action there is an equal and opposite reaction. Umeona?
Mbona hapo wameweza kupishana sana kidiplomasia. Wengine wanasema tuuze, wengine wanakataa, wanasema inaweza ikaathiri diplomasia yetu kwa sababu na wao pia na
Wamekuwa wakishindana sana na kubishana sana tangu mwaka juzi kuhusu mali za Urusi. Hawa kwa sababu ni hatari sana kuuza, hamna sheria duniani ambayo inaruhusu kuuza mali ya taifa moja, taifa lingine. Ni marufuku.
Ah, okay.
Marufuku. Kwa hamna sheria kwamba wewe unafanya annexations. Yaani katika historia ya dunia hauwezi kufanya annexations ya mali ya mtu mwingine ambao mali sio yako kibabe.
Ndio.
Utailipa tu.
Ndio.
Sababu vita vya kwanza vya dunia pia vile vile, moja ya vita kati ya Ujerumani na Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Kipindi cha kati ya Adolf Hitler na mataifa ya Ulaya, moja ya kosa kubwa alilofanya ni Umoja wa Ulaya kuchukua mali za Ujerumani barani Afrika. Umeona? Sio, umeelewa?
Okay.
Dispossession of the German colonies au tunasema annexation of the German colonies. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, baada ya Mjerumani kupigwa, kushindwa vita, ikabidi Umoja wa Ulaya wachukue mali zote za Mjerumani wazifanye kuwa za kwao. Kumbe wamejenga bifu la kudumu. Mwisho wa siku ikafika hatua moja, sababu kubwa iliyopelekea vita vya pili vya dunia kutokea ni kwa sababu Adolf Hitler alikasirika mno kwa kitendo alichokifanya Umoja wa Ulaya kwa kuchukua mali zake barani Afrika. Kwa lengo kubwa la Hitler kuingia vitani, alitaka arudishe mali zake ambazo zimepotea.
Mwamba unatafsiri, mwamba unaelewa historia.
Si umeelewa? Kwa hiyo tunasema ni dispossession of the German colonies.
Naam, naam.
Moja ya impact kubwa ya vita vya kwanza vya dunia ni kwamba baada ya Adolf Hitler Ujerumani kupigwa vita, kushindwa vita vya kwanza vya dunia, ikabidi Umoja wa Ulaya wachukua Tanganyika. Unaona Tanganyika hii
Ndio.
ilikuwa mali ya Ujerumani, sawa. Burundi mali ya Ujerumani, sawa.
Okay.
Rwanda mali ya Ujerumani, sawa.
Ndio.
Namibia mali ya Ujerumani, sawa. Nenda Togo mali ya Ujerumani, sawa. Nenda Western Sahara mali ya Ujerumani. Kwa wakachukua Cameroon mali ya Ujerumani.
Ndio.
Si umeelewa? Sasa walivyochukua wakajimilikisha wao, wakagawana vipande vipande.
Ndio.
Ubelgiji akapewa Burundi na Rwanda na sehemu na Kongo hiyo. Mwingereza akachukua Cameroon, Mfaransa akachukua sehemu ya Cameroon, Namibia akapewa Mwingereza. Kwa hiyo kitendo kile wakajua wamemweza. Kumbe mwenzake ameweka bifu. Sawa? Kwa hiyo ameweka bifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachukua vitu, unachukua rasilimali in compensation, yaani una compensate mali ya mtu kwa sababu tu amekuingiza hasara. Hakuna kitu kama hicho katika historia ya dunia. Usichukue mali ya mtu kisa tu una ugomvi naye. Ipo siku atakurudia. Haya, angalia kilichotokea vita vya pili vya dunia. Akasema nataka maeneo yangu. Wakamwambia basi hapana, kuliko rudi Afrika tunakupa Slovakia. Akasema hapana, nataka maeneo yangu, sitaki Slovakia mimi. Akavamia Poland 1939, vita vikaibuka. Kwa hiyo ukija kuzungumzia Umoja wa Ulaya kuchukua rasilimali za Urusi na kuziuza ili ndo ageuze kuwa, yani kwamba eti kana kwamba wana compensate the loss of Ukraine, kama Ukraine anaingia hasara anapigwa, wanataka wauze mali za Urusi wampelekee Zelensky. Zelensky atapigwa, atapoteza maeneo yake, inakuwa hamna ulichokifanya. Thamani ya majimbo yale mawili Donbass, kwa maana kwamba Donetsk na Luhansk ni ina thamani ya trilioni 24 dola za Kimarekani. Umeelewa?
Trilioni 24.
Trilioni 24 combine maeneo yote ambayo Urusi amechukua, population ni watu milioni 16.
Sio, umeelewa eh? Haya, Urusi kuna wa Ukraine milioni 6 ndani ya Urusi, umeelewa?
Okay.
Kwa ukicombine watu wote Donbass, uje Kherson, uje Kyiv na wale ambao wamekimbilia kule Urusi, jumla Urusi amechukua population ya Ukraine watu milioni 16, umeelewa? Thamani ya Donbass ni thamani yake ni trilioni 24, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa utakuja kuangalia kwamba wewe utahangaika tu, wewe chukua hizo mali, shika, pola, fanya fanyaje, lakini tayari mwenzako ameshakutangulia mbele, haina maana tena. Umeelewa? Katika maeneo katika ule ukanda wa Donbass, ukanda ambao una tajiri mkubwa makaa ya mawe, tajiri mkubwa wa gesi.
Okay.
Zaporizhia kule kinu kikubwa cha nyuklia kipo chini ya Urusi, kinu cha pili kwa ukubwa barani Ulaya cha nyuklia, ambao kile kinu ndio kinazalisha umeme na kina supply umeme maeneo mengi barani Ulaya, kipo chini ya Urusi. Sasa utaiba, utashika hivyo bilioni 300, bilioni 100, si ukichaa umechanganyikiwa. Unakuwa umechanganyikiwa kwa sababu mwenzako ameshakutangulia mbele. Ndio tunasema kama ni hasira za mkisi tu. Kwa Umoja wa Ulaya kumiliki kushikilia mali za Urusi ni hasira za mkisi. Mwisho wa siku hakuna kitu atakachofaidi pale. Waingie bato, waingie vitano, wapigane, warudishe maeneo yao. Sasa kurudisha maeneo yao ni riski. Ndio uandae jeshi watu milioni 2 wakafie pale, ndio mwisho wa siku ushinde. Uwe na jeshi bora kuliko Putin. Uwe na ndege kuliko Putin, uwe na teknolojia kuliko Putin, umzidi kila kitu kuliko Putin. Wakati tunafahamu wanajeshi wengi wa Ulaya wakiingia vitani masaa 4 wameshachoka. Masaa 4 wameshachoka, hawana nguvu, hawajitambui, wanakufa kama kuku. Lakini jeshi la Urusi ni masaa 6 mpaka 7 mpaka 12 wako vitani.
Ndio.
Utawaambia nini? Ndio maana inakuwa ni ngumu kumshinda Putin. Kwa hiyo
Manake tayari ni kizazi ambacho kishajiandaa na fujo. Ni kizazi ambacho kishajiandaga na vita miaka yote duniani.
Wako vizuri sana wale watu, washajipanga muda mrefu. Israeli ya leo utaipuuza, utaicheka, utaibeza kwa sababu tu na maslahi ya kiimani. Umefungwa katika misingi ya kidini. Vita havina mambo ya dini. Vita ingia uwanjani, mwenye nguvu ndo anayeshinda, ukubali ukatae. Wao mwisho wa siku wataimba nyimbo nyingi Waarabu, kwa sababu pia wenyewe pia ni wasaliti, wao kwa wao waelewane. Wangeungana ili mumshinde Myahudi, tukawa muungane, muwe kitu kimoja, sio kitu kimoja ndio mupambane. Sasa nyinyi hamwezi kumshinda Myahudi kama mjaungana. Mnashindaje vita watu ambao mmegeukana, muelewane nyie kwa nyie? Mnashikwa, kuna makundi au Al Daesh Pakistan wako upande wa Marekani, IS wako upande wa Marekani, The Kurdistan wako upande wa Marekani, yako makundi mengine mengi yako upande wa Marekani, na wao pia ni Waislamu wenzenu ambao hawaisapoti Hamas. Kwa unakuta kuna makundi mengi tu ndani ya Mashariki ya Kati, pa makundi yako mengi ambayo makundi yanamuunga mkono Marekani, yako mataifa mengi sana yanamuunga mkono Marekani. Mwisho wa siku wanaogopa hata kumwekea vikwazo. Sababu gani? Wanaogopa hata kumwekea vikwazo Myahudi sababu gani? Marekani ndo ameshikilia uchumi wa mataifa ya Kiarabu, wakubali wakatae. Waarabu hawana teknolojia, hawana viwanda wale, wanatumika kama vile chakala la walanguzi.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Dubai yote ile Dubai ni wazungu wako pale. No, umeelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia ndugu yangu, ni kwamba bado safari ni ndefu, ukombozi wa kifikra unahitajika, bado wajinga ni wengi, hata viongozi wetu pia ni wajinga vile vile.
Ndio.
Mambo yaani ukiangalia kwa nini jiulize, unanisikia mkuu?
Nao nakusikia kaka.
Jiulize nani huyu? Ishu ya Kongo kwa mfano.
Ndio.
Kongomani, yani Kongo ndio nchi ya kuwatoa M23.
Ni kitu cha ajabu.
Ni issue ambayo haiwezekani, si ndio?
Yes.
Sasa kama wewe unajiuliza nini shida pale Kongo? Haya, leo nijiulize tena, sawa eh?
Ndio.
Jiulize kwamba leo hii kweli Irani ana watu milioni 89. Sawa. Kuna haja ya Irani kweli kuwatumia kwa Hamas, kuwatumia Hezbollah, kuwatumia Wahuthi?
Ndio.
Kuna sababu hiyo?
Hakuna sababu.
Una uwezo na mkubwa, pambana naye, suguaneni naye, nenda naye front bumper to bumper. Si unajiweza bumper to bumper, hasa mpaka uzunguke uzunguke.
Ndio.
Wale wenzako Wayahudi wana njaa kuua watu, wale historia yao ni kuua watu, wale wamezoea kuua watu, kwa hawachoki kuua watu. Kwa mwisho wa siku wao ukiwazingua tu wanakupa kombola kubwa, wala hawakuogopa wala hawawazi. Mnakuja njooni. Sasa hivi na robot hiyo ambayo wanaitumia, wa robot fulani wanaitumia hiyo ndio ina identify Hamas.
Ndio.
Ni hatari, watu wamewekeza kwenye teknolojia ya vita. Watu wamewekeza kwenye teknolojia ya vita. Ogopa sana mtu ambaye amewekeza kwenye teknolojia ya vita.
Ndio.
Sio, umeelewa? Alafu pia kumbuka vile vile, nikaa nauliza hivi, Irani amewaandaa watu wake watakula nini kipindi cha vita?
Ndio.
Wataenda watu kipindi cha vita? Kumbuka Myahudi haangalii.
Myahudi anajua kabisa Wairani wote wamelaaniwa wote. Kwa achague ni achague, anapiga popote. Anapiga popote na hakuna mtu wa kumfanya chochote. Hakuna mtu wa kumpeleka popote. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba mtu ambaye yupo kwenye engo mbaya, kwenye engo mbaya. Kwanza Umoja wa Ulaya hamuelewi Irani.
Ndio.
Marekani hamuelewi Irani. Sawa? Dunia imetengwa na Irani. Sio, umeelewa?
Ndio.
Marekani, Irani iko chini ya vikwazo vingi sana. Sawa? Sasa utakapoingia vitani, atakaye support ni nani? Urusi hawezi kupeleka jeshi Irani, atapelekea tu silaha.
Ndio.
China hawezi kupeleka jeshi, atapeleka tu silaha ili waendelee kumalizana. Kwa hiyo sio muda wa Irani kuingia vitani, ndugu yangu.
North Korea atapeleka silaha, hatapeleka tu.
Atapeleka silaha tu aende kufanya nini kule? Atapeleka silaha tu. Kwa hiyo sio muda wa Irani kuingia vitani.
Ndio.
Huu ni muda wa Irani aendelee kusikilizia na kujifunza na kumsoma adui yake. Lakini huu sio muda bado. Bado.
Na tukienda Mfaransa alivyokuwa na support kwamba NATO ingie vitani kumchapa Urusi ni kwa sababu ya hasira zake kunyang'anywa Afrika Magharibi au nini hasa kiongozi?
Ni hizo hizo hasira zake, maana wanapigana sana Mfaransa na hasira dhidi ya Vladimir Putin. Vijana wengi Afrika Magharibi sasa hivi wanajua njia pekee ya kuingia madarakani kutumia sera za Vladimir Putin. Ukitaka uingie madarakani kirahisi, tumia sera za Vladimir Putin.
Okay.
Simama, simamia ukweli, unashinda tu bana Afrika. Lakini sio kama nchi. So ukiangalia Afrika Magharibi nchi zimechoka za umaskini, magonjwa, nini, hali mbaya. Kwa vijana wanaingia kwenye siasa.
Ndio.
Sababu Vladimir Putin yupo on trending. Na vijana wanasikia mziki wa Urusi jinsi ulivyonyooka. Wanataka wawe kama Urusi, wanataka mabadiliko kama Urusi, hawataki ujinga ujinga.
Okay.
Kwa wale vijana wenyewe wakina nani, Ousmane Sonko na mwenzake yule Faye, umeona wale wote wameingia Ikulu kwa kusapotiwa na Urusi, kwa kutumia sera za Urusi, kwa kusema kwamba tutaungana na Urusi, tutafukuza Mfaransa, fukuza Mfaransa, tutafukuza Mfaransa, wakawapo kawaunga mkono.
Fine.
Maana Mfaransa amekaa pale miaka karibia 100 na, sio, umeelewa? Hamna alichokifanya zaidi ya unyonyaji tu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba na hasira kwamba huyu jamaa, yaani Ufaransa anatamani Ulaya lazima ingeungana dhidi ya Vladimir Putin. Sababu uwepo wa Vladimir Putin, Afrika inakuwa kidogo inajiamini, na makoloni yote ya Mfaransa nakimbia. Angalia sasa hivi Mali imeenda. Angalia sasa hivi Faso imeenda, Niger imeenda, Afrika ya Kati imeenda.
Afrika Kati.
Guinea kule kwa ule mzee ule Mamadu hatumuelewelewi, lakini pia Guinea yenyewe ndio hiyo imeenda, ipo kamanda. Japo yani ameoa Ufaransa ndio maana anakuwa mpole mpole. Imeenda ile Guinea. Umeona? Kwa hiyo na bado mataifa mengine, Beni, bado Gaboni, bado Senegal imeenda.
Huyu Senegal
Kwa hiyo Senegal imeshaondoka.
kashaondoka tayari
Kwa hiyo hii Ufaransa ataishije katika mazingira haya? Atafanyaje katika mazingira haya? Aliyemharibia, aliyetia kitumbua mchanga ni Urusi. Kwa lazima awe na hasira, kwa anamtafuta Urusi wapi? Anamtafutia Urusi pepe Ulaya, lakini haiwezekani aende yeye kama anataka kwenda.
na alisema anataka askari 1500 Russia nani Ukraine kwa hiyo kumpiga Urusi.
Hawatoshi, niko waende 1500 hawatoshi. 1500 hawatoshi. Anataka pe 3000 kwenda juu.
Ndio mara mwisho alisema hivyo.
Anataka pe 3000 kwenda juu, 3000 kwenda juu.
Unadhani watashinda kuzuia?
Hawezi kuzuia. Sasa wenzako sasa hivi wanatumia mambo ya artificial intelligence. Utaweza kushindana naye? Mtu ambaye tayari ameshaingiza mambo ya maroboti vitani, utamwezea wapi? Watu washaingiza maroboti vitani, utawawezea wapi? Mtu anakutungua tu. Wewe unajua anakutungulia hata uelewe, anakutungua tu.